Mahali popote ulipo, ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikisema ya kwamba Bwana asifiwe. Jina langu ni Mchungaji Simon Okodoi wa kanisa la Hosanna Most High Foundation hapa Nairobi. Ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi nzuri kama hii tena kuwaletea habari njema ambalo ni neno la Mungu. The Bible says in John chapter 1 verse 1, it says that in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Inamaanisha kwamba neno la Mungu ambalo tunaenda kushiriki, hilo neno ni Mungu na Mungu ni neno. Ukisema ya kwamba unapenda Mungu katika maisha yako, lazima pia neno la Mungu ulipende kulisoma na kulisikia, maana neno la Mungu lina uzima na lina uhai. Kwa hivyo leo nataka nizungumze juu ya Mungu ndiye msaada wetu. Nataka umruhusu Mungu awe msaada katika maisha yako. Wakati ambapo upo katika shida, wakati ambapo upo katika majaribio, wakati ambapo uko katika mambo magumu katika maisha yako, nyumba yako inayumbayumba, ndoa haina amani, nataka nikuambie ya kwamba umtazame Mungu, maana yeye ndiye msaada wetu. Kwa hivyo nataka tufungue Biblia zetu katika Zaburi 46 kuanzia mahali pale. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakayoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa japo badilika nchi, japo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuamuka, japo pepesuka milima kwa kiburi chake. Maandiko yanasema kwamba tumkimbilie Mungu, maana yeye ndiye nguvu na msaada wakati wetu ya mateso. Jinsi tujuavyo, mtazamaji wangu, tunaishi season ya corona. Hii ni wakati mgumu sana ambapo wanadamu wanateseka. Corona imeleta mateso na maafa kwa wanadamu. Watu wengi wanalia duniani. People are crying. People are suffering economically because of the COVID-19. The presidents are crying because of this pandemic. But the question is, who has the solution? That's the question to ask. But the Bible says, let us run to God for the help. Let us run to God to deliver us from this pandemic. Kwa sababu Mungu anasema kwamba ikiwa tutamkimbilia yeye atakuwa msaada katika maisha yetu. Kando na kuosha mikono, kando na kuvaa mask, kando ya kusanitize mikono zako, kando na social distance, pia tunastahili kumkimbilia Mungu, kumtazama Mungu ili akaweze kutusaidia wakati mgumu kama huu, kwa sababu Mungu ana uwezo tena ana mamlaka. Kwa hivyo kando na corona ambao inatesa wanadamu, pia katika dunia hii ambao tunaishi kuna mateso mbalimbali ambazo wanadamu wanapitia. Kuna mateso ya magonjwa. Wende ikawa wewe unapitia mateso kwa ajili ya magonjwa, umetembea kwa hospitali, umeendea madaktari mbalimbali, lakini hujafaulu, hujapata uzima, hujapona. Nataka Sasa pia umtazame Mungu ambaye anasema kwamba tukimkimbilia kwa mateso yetu atakuwa msaada wetu. Kuna mateso ambazo wanadamu wanaweza kupitisha ndani, wanaenda kwa waganga kwa ajili yako ili kuleta mateso katika maisha yako, ili upate kuteseka katika maisha yako. Huenda ikawa ni kwa sababu wewe umefanikiwa kualikwa, umejenga nyumba nzuri, umenunua gari, lakini hawajanunua. Wameona wivu mpaka wanaenda kwa waganga ili wapate kukutesa. Lakini maandiko nasema tusiogope. Usiogope ndugu yangu, usiogope dada yangu. Mungu yuko na ana uwezo. Mganga hana mamlaka juu ya maisha yako, because you belong to Jesus, not to Satan. Kwa hivyo wapendwa, mahali popote ulipo, wende ikawa unateseka, maana shetani ameleta mateso katika maisha yako. Mapepo za kwenu, watu waliokufa bila kubarikiwa, hizo roho chafu zimekuja kukutesa ili pia urudi kuwa masikini vile walikuwa. Nataka nikuambia kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko shetani. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Haijalishi shetani anasema nini juu ya maisha yako. Haijalishi wanadamu wanasema nini juu ya maisha yako. Maandiko yanasema usiogope. Tazama tu Mungu ambaye ana uwezo, ana mamlaka juu ya maisha yako. Maandiko yanasema Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Japokuwa wanadamu wanahitaji ukufe, lakini nataka nikuambia kwamba hutakufa bali utaishi, kama vile Daudi alisema katika Zaburi ya kwamba hatakufa bali ataishi, atasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, tazama tu Mungu ndiye anaenda kukuokoa katika maisha ya mateso ambayo unapitia. Mungu anaenda kusimama na maisha yako. Mungu anaenda kusimama na ndoa yako. Mungu anaenda kusimama na watoto wako. Mungu anaenda kusimama na nyumba yako. Na Mungu atatenda mambo makuu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo wapendwa, mahali popote upo, wende ikawa unapitia magumu, unapitia majaribu makali, wanadamu wamekukataa, lakini Mungu hajakukataa. Wanadamu wamekuepa, lakini Mungu hatakuepa. Anaenda kusimama pamoja na wewe. Nataka uamini tu kabla sijaanza kukuombea, na Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yako. Anaenda kukuponya na magonjwa ambazo uko nazo katika mwili wako, maana yeye ndiye daktari kwa madaktari zote. Basi kama uko mahali pale, mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, sijui unapitia hali gani, lakini unahitaji Mungu katika maisha yako. Unahitaji Yesu apate kukusaidia na kuwa msaada katika maisha yako. Nataka umpokee huyu Yesu ili aweze kuwa msaada katika maisha yako. Kama hujaokoka na unataka Yesu, unataka kuokoka, ukafate maombi hii ambayo unaenda kuomba, utafata vile nitasema. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe na dhambi zangu zote. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, nikutumikie katika maisha yangu yote. Ninaomba hayo katika jina la Yesu, sema amen. Mtazamaji wangu, wewe una mahitaji, wewe unapitia mateso magumu, kuna majaribu katika nyumba yako na katika maisha yako. Nataka kuomba pamoja na wewe. Amini tu kwa huyu Mungu, na huyu Mungu anaenda kutenda makuu na maajabu katika maisha yako. Hebu kafunge macho yako tukaombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu mahali popote alipo. Wewe unamjua kuniliko, Wewe unamuona, mimi simuoni. Unajua mateso ambayo anapitia. Ninakuomba katika jina la Yesu, umfungue katika mateso ambayo anapitia, umuondolee hayo magonjwa ambazo inamtesa usiku na mchana. Mpe uponyaji, mpe ushindi, mpe nguvu katika maisha yake, afunguliwe katika jina la Yesu, apate uzima katika jina la Yesu, maana yote kwako inawezekana. Pokea sifa, ukapokea utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama unataka kuongea na mimi na pia kusupport hii program, utapiga hiyo namba ambayo unaiona chini ya screen, na Mungu atakubariki sana. Tena tutaonana wakati kama hii nikikuletea neno la Mungu. Mbarikiwe sana. God bless you. Amen.